القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الأنبياء والمرسلين سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، لقد فاز المتقون. عباد الله، waja Mwenyezi Mungu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotujalia neema ya kuipata siku ya Ijumaa na tukadiriki ibada kama hii, ni jambo la kushukuria sana, kwa sababu kuna wengine washamaliza nyakati zao na kuna wengine wanafanyiwa fikra saa hizi watekelezewe safari yao, lakini kuna wengine wako hospitali hawajitambui lolote, hawajapata wasaa wa kuja kuswali. Mimi na wewe tumediriki hili, tusilione ni jambo dogo, ni jambo kubwa la pasia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumshukuru Mungu ni kuitumia ipasavyo afya yako. Khutba yetu ya leo tutakumbushana juu ya aya moja mpaka mbili, aya tuliyoitanguliza ambayo inatueleza namna gani tumeshughulishwa kiasi cha kwamba ibada hazipo tena, kiasi cha kwamba darsa siku hizi hazina nafasi tena, kiasi cha kwamba hakuna chochote kinachofanyika isipokuwa kila mtu kimgusa iko bize, iko bize na maisha. Huu ubeze umepelekea watu mpaka kushindwa kusoma dini yao. Ubize umewapelekea watu wakashindwa hata kujua ibada zao. Kwa sababu hiyo tukasema tuilete aya hii tukumbushane, na lengo ni kukumbushana, ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu haya mafupi ambayo tuko foleni kuondoka muda wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, anazungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza muwe na imani, muamini Mungu, na Mungu anazungumza na waumini. Kuna sifa mbalimbali ya kuzungumza na Mungu. Mungu kuzungumza na watu wake au na waja wake. Akawaambia, nyinyi mliomwamini Mungu, mbona kuna mambo mnayafanya kama hamjaamini vile? Unakuta muumini lakini hajui kusoma Qur'ani. Ajabu ya ajabu, ya ajabu. Muumini hajui Qur'ani, hajahitimu Qur'ani. Muumini huyo misahafu huyo ni bingwa wa kununua misahafu, hata misahafu mitatu minne imekaa pale kabatini, lakini hajahitimu huyo. Na kama kahitimu kajihitimisha yeye. Na Qur'ani tangu lini ukajihitimisha Qur'ani? Kwa nani Qur'ani kusomesha wewe? Watu madrasa hazina watu sasa. Nenda vyuo, nenda kwa shekhe yote unayemjua, kaangalie wanayesoma, kama utakuta watu 20, 30, mshukuru Mungu. Kwa nini? Bwana, zama za zamani kidogo katika sisi na wazee wetu huko, unakuta shekhe na wanafunzi wanasikiliza masala, wamejaa mpaka madirishani. Sasa wameenda wapi na ni waumini? Wajawakuta kumbe wale wale wameshughulishwa. Sasa Mungu anazungumza na nyinyi mlioamini, basi ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu, la tulhikum amwalukum. Tena lamu hiyo ni la nahia, inakataza kabisa. La tulhikum, hiyo kafu hiyo mabnia ya dhamma al-maf'ul, nyinyi mnazungumzwa, zisikushughulisheni nyinyi. La tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni mali zenu. Ieleweke Kiswahili, zisikushughulishe mali zenu. Haina maana kwamba msishughulike, mali zenu zishughulikieni nyinyi, isipokuwa mali zisikushughulisheni, ila nyinyi zishughulikieni hizo mali.
Maana yake nini? Mali ikikushughulisha huwezi kufanya ibada wewe, kwa sababu wewe imekujaa kichwani dunia na mali zako. Lakini mali ikizishughulisha wewe, unapangilia muda wa swala, hapa naenda darasa, hapa naenda kusikiza mawaidha, hapa kadha. Hiyo ndo maana ya wewe kujishughulisha, kuzishughulikia mali zako, sio mali zikushughulishe. Sasa Mungu anazungumza zipi katika mbili? Mungu anasema mali zisikushughulishe nyinyi, la tulhikum. Angalia mafaulu bihi ni nyinyi, nani fa'il? Amwalu. Sasa mali zisikushughulisheni, isipokuwa nyinyi sasa ndio mzishughulikie hizo mali. La tulhikum amwalukum, lakini si mali tu, wala auladukum, wala wanenu mliowazaa, wala watoto wenu wasikushughulisheni mkawa mnatafuta huku na kule, mtoto asome shule nzuri, mtoto afanye kadha, mtoto asikose kadha. Basi iwe dakika 5 hupotezi kwa ajili ya kutafuta wanao. Hiyo itakushughulisha wewe, na kushughulisha hivyo itakuwa umekosea wewe muumini. Muumini hawi hivyo. La tulhikum amwalukum, visikushughulishe nyinyi mali zenu wala wanenu. Wala kufanyaje? An dhikrillah, mkaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaacha nyinyi kwenda kufanya ibada, mkaacha nyinyi kwenda kutafuta darasa mbalimbali, mkaacha nyinyi kufanya kheri mbalimbali, mmeshughulishwa na watoto na watu wako. Kuna mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hapati muda hata wa kuingia msikitini kuswali, la haula wala quwwa, maisha yake yote. Ndio wale Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur, alhaakumut takathur, kumekushughulisheni sana kutafuta wingi, na wingi huo utajalia wewe ni wa nini? Mungu kasema alhaakumut takathur, enyi kumekushughulisheni sana kutafuta wingi. Utajua wewe wingi gani umekushughulisha, kama kutafuta watoto au kutafuta mali. Haitakii kwa muumini kuwa vile bana. Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya vile, waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayefanya hivyo yoyote, faulaika, basi hao wote hao wanajumuishwa, humul khasirun, hao wamepata hasara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu anashughulishwa na mali yake, akijua kwamba mali ndio kitu kizuri kuliko kufanya ibada, akajua mali ni kitu bora kuliko kwenda kusoma ilmu, akajua mali ni bora kuliko kufanya jambo lolote, huyo faulaika humul khasirun, wamepata hasara kubwa watu hao. Lakini sisi kwa kuwa tunatakiwa mali tuzishughulishe sisi, Mungu anakuambia ukijaliwa mali, na sisi tumejaliwa, kila mmoja kajaliwa kwa kadiri Mungu alivyomjalia. Mungu anakuambia aya inayofuatia, wa anfiqu, mkipata basi hizo mali zenyewe toweni. Tena wa anfiqu mimma razaqnakum, Mwenyezi Mungu anasema toeni katika baadhi tu, si zote, baadhi ya tulizokuruzukuni nyinyi toeni. Fanyeni hivyo min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla hazijamuijilia yoyote katika nyinyi alama za kifo. Yoyote ikimfikia siku ya kufa atajua kwamba mimi sitoboi siku ya leo. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema kalla idha balaghati taraqi, itakapofika roho ya mtu kutoka katika mitulinga yako. Wakila, pakisemwa man raqi, nani leo daktari, nani msoma rukia mzuri atusikimishie rukia zote apone huyu. Lakini wadhanna, na dhana ya hapa ni hakika, wadhanna annahu alfiraqu, na yule mgonjwa atakuwa na uhakika kabisa, mimi leo natoka, naziona zile alama zile. Sasa usisubiri zifike huko bwana, usisubiri mpaka siku ya kifo uje uombe nafuu. Na Mungu kasema wa anfiqu, toeni, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla hazijamuijilia mmoja wenu alama za kifo. Halafu zikimuijilia, fayaqula, atasema, ataendelea kuomba kipindi kile anaomba. Fayaqula rabbi, atasema Mola wangu, rabbi, la haula. Fayaqula, atasema rabbi. Angalia lafzi iliyotumika rabbi hapo, imetumika nini hapo? Hiyo ni munada mudhaf, tena hudhifat minhu harfu nida. Fayaqula ya rab, imeondoshwa harfu nida, lakini hii mansub wa alamatu nasbihi fathatu muqaddara ala ma qabla ya'i almahdhuf, yeye mwisho imeondoshwa rabbi, Fayaqula rabbi, atasema mtu, e Mola wangu, e Mola wangu, laula akhartani, anatumia harfu tahdhiri bimaana halla, laula, e Mola wangu, laula akhartani, lau ungenichelewesha kidogo mimi. Jambo la kwanza nini? Fa asaddaqa, nikatoe zaka, nikatoe sadaka. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema yoyote aliyokuwa na kiwango akafikiria kutoa zaka, yoyote aliyokuwa na kiwango cha kwenda hija hajahiji. Mtu kashafikiria kwamba uwezo wa kwenda hija kaweza, lakini kang'ang'ania, nitaenda mwakani labda, nitaenda mwakani labda, akafa na hali ya kuwa aliweza, basi huyu atakuja kusema ya Rabbi laula akhartani inda almaut. Pale anapotoka roho ndo atakuja kusema maneno haya, kwa sababu alishapata muda wa kutoa hakutoa, na alipata muda wa kwenda hija hakuweza. Fayaqulu rabbi, e Mola wangu, laula akhartani, lau ungenichelewesha mimi, ila ajalin qarib, kutokana na kifo hichi ya Rabbi. Anaomba maneno haya, anaomba, lakini wapi? Mwenyezi Mungu anakata kauli, walan yuakhira Allahu nafsan, kamwe haitotokea na haijawahi na haitoweza na haidhaniwi. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi. Kipindi gani? Idha jaa ajaluha, pale itakapofika mtu muda wake wa kufa, hacheleweshi hata sekunde bwana. Ikishafika muda wako imefika. Wataitwa madaktari mashabiki magharibi wanaojulikana mabingwa na nani, lakini ikishafika imefika bwana. Hata upewe dawa gani siku hiyo haisikii kitu, ujue siku ya safari imeshafika. Je, safari yako ikoje? Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Huko ni miongoni mwa wale ambao watasema ya Rabbi, nicheleweshe. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Jambo la kwanza akatoe sadaka, akatoe zaka za mali. Na kuna watu wengine wana mali zingine hawatoi sadaka. Mtu anakwenda hatoi sadaka na mlika mali yake tu, atatamani huyo akatoe sadaka hizo, lakini wa akum min salihin. Na hapa wanasema nikahiji hija niliyoiacha bwana, nishatekeleza ule muda wa hija. Hawakuhiji, mali zao wameziacha, matokeo yake warithi ndio wanaanza kugombania mali. Je, kashakufa, mali ataulizwa mwingine, halafu watumiaji wengine. Miongoni mwa maswali magumu, miongoni mwa maswali magumu ataulizwa swala la kuchuma lina masala mawili. Kwanza, miongoni mwa maswali ataulizwa mtu yoyote ataulizwa siku ya Kiyama. Hadithi maarufu, Muadh amepokea hadithi maarufu, anasema lan tazula qadamu abdi yawm alqiyama, hautonyanyuka unyayo wa mja siku ya Kiyama kwenda popote alikoelekezwa unataka, hata yusal an arba, mpaka aulize kutokana na mambo manne. Jambo la kwanza, aishababihi fima ablai fima ablahu, aishababihi fima ablahu, au aishababika fima ablaita, ujana wako wewe uliutumia wapi? Maana sio unasuka mzee tu unajulikana mzee, kijana uliutumia wapi? Utaulizwa ujana, neema, mambo yote ujanani bwana. So wewe ujana wako umeharibu, alafu utauleta toba tena, ukileta toba utasameheka. Lakini angalia ujana ndio kila kitu bwana. Mwenye kufanya thawabu katika ujana, mwenye kufanya kheri katika ujana, basi hata ikitokea katika uzee wake kuna baadhi ya faradhi na nini za kwenda kinyume kinyume haziwezi vizuri, basi analipwa thawabu kamili, kwa sababu huyo tangu zamani yuko vizuri. Sio watu wa kudandia mbele gari, la, haikatazwi kudandia gari, lakini watu waanze ujana wako, utaulizwa mzee, na kila mmoja alipita katika ujana. Ukiwa mzee, hakikisha ujana wako uliupita. Uliupitaje? Kama ni kheri, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujana wako ndio kila kitu. Kijana ana uwezo wa kuswali rakaa 20, 30 kwa kila siku, ana uwezo. Lakini leo mtu mzima rakaa 2 za witiri, rakaa 3 za witiri tu usiku zinampa taabu kutokana na hali ilivyo. Kijana hata ukienda katika mawanja ya hija, kuna baadhi ya sehemu mtu mzima hawezi kufika, kijana anafika vizuri kabisa. Ujana, wale ambao ujana bado tuko nao, tutumie vizuri ujana. Ujana, ya ma'shara al-ikhwan, ujana Tumieni ujana. Lakini swali la pili ataulizwa, wa an malihi fima wa an malihi min aina iktasabahu wa madha amila bihi. Kwanza ataulizwa mali, min aina iktasabahu, mali yako umeichuma wapi? Usikubali tu kukusanya mali alafu hujui inatoka wapi. Usio unapenda kupokea pokea zikija dhulma, ukubali tu, unaona kabisa hii si alafu na nini. La, mali yako itakate bwana, kwa sababu mali itaulizwa min aina, wapi umeitoa. Kuna mali kweli ndiyo ya halali, alhamdulillah, kama imechanganyika hiyo na namna ya kutanzua yenye huku na huku, shida. Mtu anaishi na majonzi, hajui mali ni halali ni haramu, anachanganya. Mungu mwenyewe akakwambia la, Mwenyezi Mungu anakataza kuchanganya haki wal batil. Wapi umeichuma? Lakini umeichuma mali, alhamdulillah, umeipata. Lakini utaulizwa ma fima anfaqa, wapi uliitoa hiyo mali? Hiyo mali uliitoa msikitini watu wakanunua huku? Hiyo mali ulitumia katika kheri ukajenga madrasa mwenye uwezo? Hiyo mali ulifanya kadha, uliangalia mayatima, uliwaangalia wajane, ulifanya za kheri zote katika mali? Hayo maswali magumu. Mwisho akamalizia akasema, wa min ilmihi, na elimu yake. Kwanza uwe na elimu. Wa min ilmihi madha amila bihi, elimu yako imekunufaisha, imenufaisha vipi watu? Au elimu yako wewe mwenyewe imekuwa ni ya kujitapa kwa watu? Au elimu imekuwa ni fimbo? Tunaambiwa elimu yenye kumfaa mtu ni elimu ya uchamungu. Fa inna talaba alilma, hakika kuitafuta elimu, min afdali alqurbati allati yataqarrabu biha alabdu min rabbih, ni katika mambo bora yanayomfanya mtu awe karibu na Mungu. Mwenye ilmu yule anajua zaidi na yuko karibu na Mungu kuliko wewe usiyejua, kuliko asiyejua. Imethibitishwa katika aya hiyo. Wa min abraz ta'at allati tarfa manzilata almuslimi, na ni katika mambo bora yenye kunyanyua daraja ya mtu aliyesoma na asiyesoma, vitu viwili tofauti, sio kimuonekano, tofauti. Aliyesoma na asiyesoma haiwezekani, hawi sawa. Walaqad amara Allah, hiyo ni amri ya Mungu, kaamrisha Mungu. Walaqad amara Allahu ibadahu, amewaamrisha Mwenyezi Mungu waja wake bil ilmi wa taallumi. Kwanza walipupie jambo la ilmu, lakini waitafute ilmu, wakasome kwa mashehe, wakasome mavyuo, wakasome elimu. Lakini si kusoma tu afu kabakia hivyo. Tumeambiwa sisi wakasome watu, wakasome ilmu, lakini baada ya kusoma wayataadda wayataadab wayatahalla, wajipambe na sifa ya ilmu. Ujipambe na sifa ya elimu, itofautiane kati ya usiosoma na aliyesoma. Sasa kama umesoma wasiosoma wao lao moja, mtihani mkubwa. Itofautike mazungumzo yako wewe msomi na asiyesoma, tofautiane muamala wako, aliyesoma na asiyesoma hivyo hivyo. Wayataadab, jipambe na ilmu. Wayataadabu biadabi ilmi, lakini wayatahalla, jipambe bi akhlaqi sayyidi al-anami sallallahu alayhi wasallam, jipambe na sifa ya Mtume Muhammad. Kama haukujipamba na sifa ya Mtume, utajipamba na sifa ya nani? Wayatahalla bi akhlaqi sayyidi al-anam, jipambe na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Liyabtaghi bihi naila ridahu, ili upate sifa au ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wasome, soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu upate radhi zake. Tutumie muda vizuri, zisitushughulishe sana mali zetu tukashindwa kufanya yale ya msingi. Hakikisha katika maisha yako umejipangia muda wa kusoma. Usikae tu Muislamu Qur'ani hujahitimu, Muislamu Qur'ani hujaiweza. Ndo katiba yetu Waislamu, lazima uijue Qur'ani bwana. Huwezi tafuta mwalimu akusomeshe, basi tafuta kusoma vitabu vingine ujue, si elimu ya kivile. Soma basi zile za kujua ibada zako za kuswali, hija, swaumu, kuoa, kuzika, zile zote uzikuosha marehemu, zote ujue. Sasa mpaka lini wewe ukifiwa na mzee anakutafuta mashehe, njoo tuoshe baba yangu, mtu anakuja kuosha baba yako, njoo niozeshe dada yangu, unatamkishwa tena shahada, unatamkishwa.
Sema hivi moja hivi, yale tunatakiwa kila mtu anayajua. Sisi vitu tusiojua tuachie mashehe yale makubwa ndo sawa. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri katika kutafuta ilmu, tutumie muda wetu vizuri katika maisha haya yaliyobakia ambaye haijulikani leo kesho. Wote tuko standby, tuko safarini. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kushughulikia dini na tuweze kusoma na kuifahamu dini yetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'azim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah idghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi, amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha min sama'i lahu wa fudhul khamr wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala an-nabiy ar-rahmah wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala sahib al-awwab an-nafiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an man istahya minhum malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda an jami' sahabati al-kiram ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma aminna fi awtanina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم